Na Maendeleo CHADEMA kimemuomba Rais Jakaya Kikwete kumchukulia hatua ya kisheria ikiwemo kumfikisha mahakamani aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Frederick Werema ambaye amejiuzulu wadhifa wake jana kutokana na kashfa ya fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ushauri huo umetolewa na naibu katibu mkuu wa CHADEMA Tanzania Bara John Mnyika wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema uamuzi wa Jaji Werema wa kujiuzulu tu hautoshi, kwani anatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kumshitaki kwa kusababisha uzembe katika kaunti ya Tegeta Escrow.
Kitendo cha Rais kumpongeza mwanasheria mkuu wa serikali aliyejiuzulu kwa tuhuma za uzembe, matumizi mabaya ya madaraka na mambo mengine yenye sura ya namna hiyo ni kitendo ambacho kimedhihirisha udhaifu mkubwa kwa upande wa ofisi ya Rais.
Aidha, CHADEMA imemtaka waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Hawa Ghasia kutangaza hadharani matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili kila mwananchi aweze kuyajua na kuyaona.
Uchaguzi huu tulisema uahirishwe, maandalizi hayajakamilika, tuupelekeni mbele ili tupate muda wa kujipanga. Wenzetu kumbe wana taarifa kamili, uchaguzi utafanyika lini, uandikishaji lini, kampeni lini, wanapewa taarifa, wanajipanga. Sisi huku tumekaa hatuna, tunakuwa kama watoto yatima. Hatuwezi kuendelea kuwa watoto yatima CHADEMA, kwa sababu Watanzania sasa wenye nchi yao wanajua nini wanachokitaka.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.